29 Oktoba mtaenda kusahihisha kwamba huyu Asenga tukimchagua kweli atatusemea na vitu vitatokea, vitu vitaonekana, atatuletea mrejesho. Je, kila baada ya bunge, si ndio? Kuna mtu ana mashaka na hilo kwamba sisi ni miongoni mwa wabunge wa kwanza kabisa kuuliza maswali mengi bungeni? Nani anabisha jambo kama hilo? Kwa hiyo mimi na madiwani wangu tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa sana. Tumefanya mengi, ndugu wananchi wa Kilombero, na nyinyi ni mashahidi. Naomba kuwakumbusha mambo makubwa kwa uchache tuliofanya na anayoendelea kufanywa ambako tangu wilaya yetu iumbwe mwaka 1978 hatukuwahi kuyapata. Lakini kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa usahaulifu, inawezekana wakati mwingine tunasahau. Miaka miwili iliyopita mitatu, kila mtaa nikipita mnasema umeme unafanyaje? Umeme unafanyaje? Sasa nawauliza leo mbele ya mgeni rasmi, umeme unakatika katika tena au ile tata? Semeni kwa sauti, umeme bado unakatika au katiki eh? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja hapa akatuletea bilioni 25 tukajenga kituo cha kupozea umeme. Mnajua kiko wapi? Kibaoni, na Mheshimiwa Rais ameenda kukizindua. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Barabara za lami, barabara za lami ambazo kwa kweli mnakumbuka. Mimi nilikuwa mgombea wenu 2015, mnakumbuka mkumbuki? Mgombea urais alikuwa Dr. Magufuli, alikuja uwanja wa Tangani. Tumeteseka na barabara hii kwa mashimo. Siku Mheshimiwa Magufuli hayati, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, anakuja wakachonga barabara, mnakumbuka? Nikamwambia Mheshimiwa Magufuli hayati, wana kudanganya, wamechonga juzi. Siku zote tunateseka. Nilisema sikusema? Chuma kikajibuje? Ataleta mkandarasi na atajenga, si ndio? Tukateleza katika matokeo 2015. Mkandarasi alikuwa hapa tangu 2017. Na wauliza tangu 2020 mimi naingia kilomita moja ya lami ilikuwepo? Haikuwepo. Mpaka 2021 Dr. Samia ameapa kuwa rais, aliwaita wabunge Ikulu ya Dodoma, na mimi kama anavyojua ndugu zangu sifanyi makosa. Kiongozi akija akiwa wa moto moto ndio unanyoosha kidole. Na ukinyoosha kidole mbele ya rais ukishangaa kashika karatasi na kalamu, ujue vitu vinaenda. Rais akiinuka akiacha karatasi mezani ni maelekezo. Leo nitawaambia yale nilosema pale Dodoma Chamwino ndio yote yametokea. Pesa zote za barabara hizi zikarudishwa. Na wauliza leo kilomita 67 zimekamilika zijakamilika? Mnateleza kwa bajaji ya mtelezi? Ukitaka kwenda kwa pikipiki, kwa baskeli lwako. Sasa kuna mtu anasema kwani nikajenga Asenga? Kwani wewe unanichagua nikajenge barabara mie mtoto wa fundi cherehani nitaweza mie? Kilomita moja bilioni 1, nani anaweza? Hata yule jamaa wa Simba Mohamed Dewji hajaweza. Rostam hajaweza. Tunaweza wananchi tu. Wananchi oye! Tumemsikia Waziri Bashe juzi akizungumza, naomba Tabora igawanywe iwe mkoa mpya. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, nikwambie bungeni mimi nilimuuliza Mheshimiwa Waziri bungeni, CCM oye, lini Morogoro mnaigawa? Waziri wa TAMISEMI akajibu mikoa mitatu katika nchi hii inastahili kugawanywa ni Tabora ya kwanza, ya pili Morogoro na ya tatu Tanga. Kama kaka yangu Bashe kamwambia rais, Mheshimiwa Rais kasema anaifanyia kazi. Wa pili si ndio sisi Morogoro? Tunaomba siku moja Mlimba iwe wilaya, Ulanga, Malinyi, Kilombero tuungane tuwe mkoa wa bonde la Kilombero. CCM oye! Na mashaka na hilo kwamba sisi ni miongoni mwa wabunge wa kwanza kabisa kuuliza maswali mengi bungeni. Nani anabisha jambo kama hilo? Kwa hiyo mimi na madiwani wangu tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa sana. Tumefanya mengi, ndugu wananchi wa Kilombero, na nyinyi ni mashahidi. Naomba kuwakumbusha mambo makubwa kwa uchache tuliofanya na anayoendelea kufanywa ambako tangu wilaya yetu iumbwe mwaka 1978 hatukuwahi kuyapata. Lakini kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa usahaulifu, inawezekana wakati mwingine tunasahau. Miaka miwili iliyopita mitatu, kila mtaa nikipita mnasema umeme unafanyaje? Umeme unafanyaje? Sasa nawauliza leo mbele ya mgeni rasmi, umeme unakatika katika tena au ile tata? Semeni kwa sauti, umeme bado unakatika au katiki eh? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja hapa akatuletea bilioni 25 tukajenga kituo cha kupozea umeme. Mnajua kiko wapi? Kibaoni, na Mheshimiwa Rais ameenda kukizindua. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Barabara za lami, barabara za lami Ambazo kwa kweli mnakumbuka. Mimi nilikuwa mgombea wenu 2015, mnakumbuka mkumbuki? Mgombea urais alikuwa Dr. Magufuli. Alikuja uwanja wa Tangani. Tumeteseka na barabara hii kwa mashimo. Siku Mheshimiwa Magufuli hayati, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, anakuja wakachonga barabara, mnakumbuka? Nikamwambia Mheshimiwa Magufuli hayati, wana kudanganya, wamechonga juzi. Siku zote tunateseka. Nilisema sikusema? Chuma kikajibuje? Ataleta mkandarasi na atajenga, si ndio? Tukateleza katika matokeo 2015. Mkandarasi alikuwa hapa tangu 2017. Na wauliza tangu 2020 mimi naingia kilomita moja ya lami ilikuwepo? Haikuwepo. Mpaka 2021 Dr. Samia ameapa kuwa rais, aliwaita wabunge Ikulu ya Dodoma, na mimi kama anavyojua ndugu zangu sifanyi makosa. Kiongozi akija akiwa wa moto moto ndio unanyoosha kidole. Na ukinyoosha kidole mbele ya rais ukishangaa kashika karatasi na kalamu ujue vitu vinaenda. Rais akiinuka akiacha karatasi mezani ni maelekezo. Leo nitawaambia yale nilosema pale Dodoma Chamwino ndio yote yametokea. Pesa zote za barabara hizi zikarudishwa, na wauliza leo kilomita 67 zimekamilika zijakamilika? Mnateleza kwa bajaji ya mtelezi. Wiki ijayo Dr. Samia Suluhu Hassan anatangaza ule mradi wa umwagiliaji katika bonde la Kilombero. Mradi mkubwa ambao kwenye ilani umeelezwa utakuwa na mabwawa manne kule juu ya mto Lumemo ya kupunguza mafuriko. Piga makofi kwa Mama Samia. Mtasikia kwenye magazeti na Mama Mazali ameweka kwenye ilani, hawezi kudanganya. Nyinyi mnajua wananchi sisi sio malaika, na kama mnatafuta mbunge malaika yule wa chama cha kule cha nani yule mkamchague yule malaika kakamilika yule. Mimi siwezi kufanya kila kitu na madiwani, tunaweza tukamaliza kila kitu asubuhi. Changamoto zipo. Na mimi nasema kama miaka mitatu minne tumehangaika na barabara na mambo ya wilaya tumemaliza. Awamu hii mkituchagua ni mtaa kwa mtaa, kijiji kwa manake yale aliyotupotezea muda wetu si hayapo. Sasa changamoto zipo na mjumbe wa kamati kuu amesikia, anajua kwamba barabara za mitaa mbovu. Mpango ni nini? Ilani imeahidi kupitia TARURA itaendelea kupewa pesa. Mimi nimekaa na TARURA, hii kilomita moja moja inatuumiza. Tunataka kilomita 10 za changarawe kila kata zichongwe, ziweke changarawe, ziweke makaravati. Wamenipa bajeti ya bilioni 5 nikapiganie bungeni. Hivi Mheshimiwa Rais Samia amenipa bilioni 41 za mradi wa Kiburubutu. Atashindwa bilioni 5 za barabara Samia? Atashindwa? 29 Oktoba tunaenda kutiki. Sisi tumejiandikisha wananchi 215,000. Haki ya Mungu mbele za Mwenyezi Mungu tunakuahidi utapata kura zaidi ya 210,000. Tuna kero nyingi na tuna matatizo mengi mama, ulikuja mwaka 2024, semeni ndio. Hawa wanakushangilia Mheshimiwa Rais, barabara za mitaa mbovu. Mama wanaomba bilioni 5. Na mama ulipokuja nilikunongoneza kwamba hapa kuna kero ya geti ushuru. Hiyo inawakera, sio kwamba hawa hawataki kulipa ushuru. Hatusemi sana kuhusu ushuru kwa sababu rais ulivyokuja tulimwambia, tukumwambia. Mheshimiwa Rais alisikia kusikia. Sasa hicho kinaweza kikawa kikwazo cha kwenda kupiga kura kweli hicho? Kwa makasiriko ya geti, ndugu zangu. Geti la Mlimba na Ulanga, rais amesikia, ameunda tume inafanyia kazi kwa utaratibu kwamba sisi hatukatai kulipa ushuru, si ndio? Tunataka tulipe ushuru wa utumizi, sawa?